Kwani taifa zima linaomboleza na tutazidi kufuatilia taarifa hii. Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Nyeri, Anthony Muheria, ametoa ombi kwa serikali kulipa fedha inazodaiwa na hospitali zinazomilikiwa na mashirika ya kidini chini ya bima ya SHA. Muheria ameishutumu serikali kwa kutotimiza ahadi yake baada ya kufanya makubaliano na hospitali za mashirika ya dini kukubali bima hiyo mpya ya afya, ikiahidi kulipa madeni yote chini ya bima ya awali ya NHIF. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Huku kukiwa na mjadala mkali kuhusu utoaji huduma za afya kwa Wakenya na kufeli kwa bima ya afya ya jamii SHA, Askofu Mkuu wa Jimbo la Nyeri Anthony Muheria amesema kuchelewa kulipa madeni haya kunaathiri pakubwa utoaji wa huduma za afya. Hospitali za binafsi na zinazomilikiwa na mashirika ya kidini nchini zimekuwa zikipambana na madeni makubwa yanayodaiwa serikali kupitia bima ya afya ya awali NHIF iliyoondolewa, hali hii ikiweka mzigo wa kifedha kwa taasisi hizi.
We understand, and this is something which is mainly our concern, that in spite of the tremendous efforts we are trying to make to improve the health delivery, health service delivery all over, and in this hospital in particular, we still continue very constrained by the reimbursements and payments from our NHIF that is now defunct, and from the SHI or SHIF, SHA, which are supposed to be supporting us. Unfortunately, the systems are still not working.
Akizungumza katika hospitali ya Consolata Mathari wakati wa uzinduzi wa chumba kipya cha wagonjwa na cha upasuaji, Muheria ameeleza kuwa hospitali hiyo pekee inadai shilingi milioni 250 ambazo zimekuwa zikijumuishwa kwa muda wa miaka 4 sasa.
We still have over 250 million owed to us by government. And this we've been for the last 4 years. We try, we cry, we appeal, we plead, but we seem to receive just very uncommittal.
Kauli ya Muheria imejiri wakati muungano wa wamiliki wa hospitali za binafsi wakitishia kujiondoa kwenye mkataba na bima ya afya ya jamii, wakidai kuwa serikali imefeli kulipa madeni yake. Kando na hayo, Muheria pia amekashifu serikali kwa kile alichokitaja kwa kupigia debe miradi ya serikali badala ya kutekeleza na kutimiza ahadi zake kwa Wakenya.
Government seems to be constrained to advertisement of government, advertisement of government projects, advertisements of plans. Government is not advertising agency. It is an agency that implements actions. That's what we want to see.